Bado haijacompensate wale ambao ni watu wetu hapa ambao shamba zao zilishongezwa kidogo kwa sababu ya hiyo barabara. Pia nataka niseme kwa niaba ya serikali tumetoa milioni 800 ya kumalizia compensation ya wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi Mutomo Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9, 8.9 billion. Vile vile kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi ikienda huko ikienda upande ya Tharaka huko, ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo ikienda Kanduiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Nemomize Enziu Bridge. Serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Vile vile hii barabara nimesema ya Kibwezi Mutomo Kitui, kuna section ya kwa siku Migwani, pia hiyo tumetangaza 27th May, 33 kilometers 1.5 billion ambayo itatusaidia kuongeza barabara. Na hata hapa Kitui East, mimi naomba tu mtupatie muda kwanza tuanzishe ujenzi wa Sombe Chuluni. Wakati contractor ataanza, sasa mtuletee barabara ya pili ambayo mngetaka tutengeneze hapa. Si mambo ni pole pole? Si hata safari mrefu inaanza na hatua moja. Kwa hivyo we are determined to change the face of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, msidanganywe watu wetu wa Ukambani kuingia katika siasa ya ujinga na ya bure na ya kuongea tu kusukumana na maneno ya kelele na vita. Kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita. Kwa sababu siasa kila kiongozi anakuja anauza sera. Wananchi wale wengi wakimkubalia, kama vile mlikubalia Nimrod, anaendelea. Ule hajapata leo anangojea labda siku ingine Mungu atamjalia. Simple and clear, isn't it? Kwani ni vita jameni? Eh? Sio vita. Kwa hivyo mi naomba tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you, as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow and forever. Msiwe na wasiwasi ati oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Ama namna gani, watu yangu ya Kitui East? Mungetaka tukae na amani katika nchi yetu, tupige siasa ya kuheshimiana. Ndio unaona mimi sinanga mambo mengi, mimi tu ni mtu ya kufanya kazi ile Mungu amenipatia saa hii, kwa sababu mambo ya kesho hakuna mtu anajua mambo ya kesho, na hatutaki hii vurugu ya kusukuma na viongozi kuchemsha wananchi mpaka kunakuwa na hasira, hamaki ya bure. Na mwenye kupiganisha watu hakuna kitu ati amewafanyia ya muhimu siku ile amekuwa kiongozi.
Mimi nimekuambia ile tumejaribu mpaka saa hii na ile tunaendelea nayo. Wengine pia wakuja waseme ile wamefanya. Na mimi nikiwa hapa naongea hivyo kwa sababu kama nilivyosema, hapa ni nyumbani. Hakuna mtu anaweza nichokoza hapa. Kuna mtu ananichokoza hapa kweli? Yeah. Yeah. So na tuko na heshima na wale viongozi wameongea waviongea vizuri, na wale hawajaongea waongee pia vizuri na wasitukane viongozi wengine. Hii ni nyumbani, hapa ni nyumbani kwa Deputy President. Niko katika kaunti jirani. Si ni kweli? Yeah, hata ndugu yangu Kalonzo wakati anakujanga huko Tharaka na Meru anasemanga is at home. Na ni kweli. Si ni kweli? Si huko ni kwao? Si hata mimi hapa ni kwetu? Eh? Yeah. Na ile maneno imebaki pale ya kushikanisha Kitui County na Tharaka Nithi. Ile ndugu yangu mkubwa alishindwa, mimi nitamsaidia kukamilisha hiyo kazi. Ni rafiki yangu sana na mwezi sana. Kwa sababu we are one community. Ama namna gani jameni? So mimi nataka niwashukuru, nataka niwaenzi na niwaambie kwamba nawapenda. Mimi nitarudi hapa tena na tena na tena kwa sababu kazi ni mingi. Na kwa hivyo kabla sijaita viongozi wachache ambao hawakuwa wamesalimiana wasalamiane kwa njia ya ufupi sana, wacha kwanza niwaombe ya kwamba munikubalie niwapatie salamu zenu ambazo nimetumwa nazo na rais. Si niliwaambia nilitumwa na rais? Si niliwaambia nilitumwa na mdosi? Na akasema nyinyi ni watu wake. Na anapanga kukuja kutembea hapa. Wakati aliniambia hivyo nikamuuliza, sasa umenituma aje? Akaniambia relax, ngoja ngoja ngoja. Ngoja, siwezi kukutuma hivyo tu. Siwezi kukutuma na maneno tu. So iko maneno ambayo mnaendelea nayo hapa ya kusaidia vikundi, na yeye rais na sisi zote tunaamini hii vikundi vidogo vidogo vikipata msaada, hata kama ni msaada kidogo, itainua familia nyingi. Watoto ambao hawangesoma watasoma. Ile vikundi itapanuka na tutakuwa na nchi ambayo iko na usawa. Na kwa hivyo rais amenituma na mkono yake kwa hii maneno kuwa support. Wacha, kwa nini unataka kuinterrupt? Si wacha niseme kwanza ni ngapi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kama mnajua eh? Ni 20,000 ama ni 30? Ni 100,000? 110? Ni 400,000 ama ni ngapi? Imefika 500? Imepita hata 500? Mnajuaje? How do you know? How do you know na hamkukuwa pale wakati natuma? Imefika mpaka 600,000? Imefika 620? 615? Hata 700,000? Rais amenituma na shilingi milioni 3. So ipelekwe hapo, pelekwa hapo kwa kikapu, peleka hapo kwa kikapu 3 million. Mumefurahia msaada wa rais? Ya ukweli? Ya ukweli mmefurahi? Hebu nione wale wamefurahi kwa sababu ya msaada ya rais. Na mimi ndiye nilikuwa nimetumwa. Kuna maana mimi nitoe pesa? Kwa nini? Si mimi nimeleta message ya mkubwa? Hata mimi nitoe? Kwa nini? Oh, kwa sababu niko nyumbani. So sina bahati. Nemusie. So mimi siwezi epuka. Na vile nimeongea vizuri. Hata nikiongea vizuri lazima nichange kwa sababu niko nyumbani. Lakini kwa sababu rais ametoa ile mingi, yangu ni kidogo. Ni 20,000 ama ni ngapi? 100,000. Wacha nifikishe 150 hapo ndio mniruhusu. Mumekataa? Niongeze kabisa ifike 160 ama 170. Mimi nitasindikisha rais na shilingi milioni 2. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Hii ni kazi nzuri, si kazi nzuri? Ya kusimama na wananchi ni kazi nzuri, si kazi nzuri? Mungetaka viongozi wote wasimame na nyinyi wakati hakuna campaign, wakati hakuna kura inaombwa. Ndio siku ya kura tuwe tuko na nafasi nzuri ya kuongea na kujitetea. Bas, wacha sasa. Wacha sasa. Wale viongozi naita hapa, napatia kiongozi dakika 2 ya salamu, dakika 1 ya kutoa pesa. Ama waongee waende. Waongee waende. Lazima wachange. Hawana bahati. Hawana bahati. Wapi Caleb Mule, mbunge wetu wa Machakos Town? Caleb Mule, Mheshimiwa Mule. Wapi nduru ya Caleb Mule, MP for Machakos Town?
Asante sana naibu wa rais. Kuni zombe ni mwathoja nyonde nginya munini wa musumbi ngetheleiva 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 mwivata na mundu witawa Nimrod Mbai.